Mahusiano ya binadamu, sawa eh?
Ndio.
Yapo katika mlango wa saba. Mahusiano, mapenzi ya mwanadamu yapo katika mji wa ngapi?
Wa saba.
Wa saba.
Ndio.
Elimu ya falaki, elimu ya nyota
Ndio.
inamuonyesha binadamu huyu aishi na mwanamke gani.
Ndio. Sasa.
Kuna watu, sawa, wanaanzisha mahusiano ya mapenzi akiwa hayuko na chochote kile, yani hana mbele wala nyuma, anakwenda kumuoa au anakwenda kuanzisha mahusiano na mwanamke na binti wa watu yoyote yule.
Sawa. Wala nyuma. Ndio.
Kile kitendo cha kuanzisha mahusiano na yule mwanamke, huyu mwanaume
Ndio.
anaanza kufanikiwa,
Sasa.
yaani anaanza kukuta michongo yake inaanza kutimia. Mara kaitwa, vibarua vimekuwa vingi, kaitwa huku bwana kuna kazi ya kujenga, huku bwana kuna kazi ya kulima, huku kuna jambo fulani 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 linaenda. Yaani anajiuliza, mimi mbona nilivyoanzisha mahusiano na huyu fasta tu mambo yangu yamekuwa mazuri.
Ndio.
Anashawishika binadamu kuwa naye yule mwanamke, lakini bila kujua yule aliyekuwa naye ni nani.
Ndio.
Sawa?
Sasa.
Yaani kuna mtu anakuja katika maisha yako, kuna mtu anakuja katika maisha yako kipindi ambacho wewe maisha yako ni magumu, mambo yako ni mazito sana. Mungu anakupa mtu katika maisha yako, au kuna mtu anakuja katika maisha yako kuja kuyanyanyua maisha yako, alafu wewe mwenyewe hujui.
Ndio. Sasa.
Wewe mwenyewe hujui kama ndo huyu, lakini mpaka akiondoka ndo unakuja kustuka kama ndio yule.
Ndio.
Kipindi hicho kashaondoka.
Ndio.
Si umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Sasa unakuta umeanzisha mahusiano na mtu, mwanaume kaanzisha mahusiano na mwanamke, mwanamke pale pale yule mwanaume majambo yake anaanza kufunguka sasa.
Ndio.
Kama alikuwa ni mtabibu, basi anakuta anaanza kupokea wateja wa aina mbalimbali.
Ndio.
Kama alikuwa ni fundi gereji, anakuta anaanza kupata tenda zile za kutengeneza magari. Kama alikuwa ni, yani inategemea na sekta alikuwa anayoifanya.
Ndio.
Alikuwa ni mchimba madini, anajikuta anaanza kupata. Sasa huyu mtu anapatikana katika mji wa saba. Yaani ramani ya falaki inamwelekeza huyu mwanaume au inamwelekeza huyu mwanamke ni mwanamke gani sahihi au ni mwanaume gani sahihi ambaye akiingia katika mahusiano na yeye, huyo kufaulu ni 95%, kufeli ni asilimia kadhaa. Kwa hiyo kufaulu kunakuwa ni kukubwa kuliko kufeli.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Sawa.
Sasa mlango huo unaitwa mlango wa saba, mlango wa makusudio ya mwanadamu, mahusiano ya mwanadamu.
Sawa.
Na kama watu tu wanabisha, lakini kuna watu wanaanzisha mahusiano akiwa maisha yake yako vizuri kabisa,
Ndio.
ana biashara, harakati zake ziko poa, kampenda demu, kampenda mwanamke mzuri, kamuona anafaa, kaanza mahusiano naye.
Ndio.
Baada ya kuanza mahusiano na yule mwanamke, ndani ya miezi miwili mitatu mbele, anaanza kuona ile michongo yake inaanza kuwa migumu.
Ndio.
Jambo hili alilolishika limefeli, mara huku kumekuwa hivi, shabagala bagala, mambo yanaingiliana, vurugu zinaingiliana, nuksi zinaanza kuingiliana.
Safari.
Mwanamke lakini amwachi, kamng'ang'ania mwanamke, anampenda kweli kweli, umwambii kitu. Mungu kampa mwanamke nyama, akamjazajaza nyama, basi mtu aelewi, asikia lolote. Kumbe kuna wakati wewe mwanadamu ukiwa na maisha mazuri, ukiwa na michongo mizuri, kuna mtu atakuja, huyo mtu atakayekuja katika hayo maisha yako atakuwa ni tuta la kukudondosha wewe.
Ndio.
Yaani ukiwa tu na maisha mazuri au michongo yako ikianza kukaa vizuri, kuna mtu atakuja kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Ukiwa na maisha magumu, Baadaye kuna kitu kitatokea au kuna mtu atakuja atayanyanyua maisha yako.
Ndio.
Na ndivyo ilivyo, ukiwa na maisha mazuri, kuna mtu atakuja ndani yako. Akija huyo mtu ndani yako, huyo mtu ndo atakuwa tuta la kukusababishia wewe kudondoka kwa maisha yako.
Sasa.
Na hiyo hayo yote yanapatikana katika mlango wa saba, mlango wa falaki. Kwa hiyo mlango wa saba wa falaki unamwelekeza mwanadamu huyu aishi na nani, na ukiishi naye haki ya Mungu utafanikiwa, utafanikiwa tu. Taja jina lako, taja na jina la mwenza wako, tutakwambia wewe na huyu maisha yenu yako vipi ndani. Tunajua kwa sababu gani? Tunajua kwa sababu ya kupitia mlango huu, mlango wa saba.
Sasa.
Sawa eh?
Sawa.
Umeelewa si vizuri eh?
Nimekuelewa.
Sasa unakuta jitu linafanikiwa, limepata mwanamke, limefanikiwa vizuri, linaanza kusahau yote yale, anaanza kukesha baa, anaanza kukesha kwa wanawake, anamdharau yule mwanamke aliyekuwepo wapi?
Nyumbani kwako.
Nyumbani. Anamdharau kabisa, anaanza kwenda kutafuta wanawake wengine. Sawa?
Sawa.
Anasahau nyumbani, yani anasahau dhiki aliyotokea alipokuwa na yule mwanamke mpaka kufika. Kumbe pesa zote anazozitumia, mali anayoitumia, nguvu ya kiroho imesababishwa na yule mwanamke yeye kupanda thamani yake,
Mm. Ndio. Ndio.
kwa sababu ndiyo nyota ambayo imekuja kumpandisha maisha yake na thamani yake.
Ndio.
Sasa baadaye kuna kuja kuwa na mtihani mkubwa sana. Yeye anasahau, anayasahau yote, anakesha na wanawake baa, anakula vizuri na wanawake, anatumia hela ovyo, mwanamke wake huko anamnyanyasa.
Ndio.
Sometimes anaweza kumwambia sikuondoke, kwani una kwenu wewe? Una kwenu wewe? I say, akiondoka huyu, akisema basi huyu, ndipo pale unakwenda kutafuta waganga, unasema nilikuwa naishi na mwanamke ndani, yule mwanamke kaondoka, maisha yangu yamekuwa magumu, yule ndo kafanyaje?
Nitakuroga.
Kaniroga. Na waganga washenzi, baadhi ya waganga washenzi wasokuwa na elimu wanaanza kufitinisha, yule mwanamke kakuroga, yule mwanamke mchawi, yule ndo anataka kukuua wewe kwa sababu ulimwacha.
Ndio. Mm. Mm. Ndio. Eh.
Kumbe yule mwanamke huko alipo ana moja, ana mbili, anaanza kutafuta maisha mengine.
Wa.
Kwa hiyo kuna kipindi elimu ya falaki inakuelekeza kabisa kwamba yupo mtu ambaye ukianzisha mahusiano naye maisha yako yatanyanyuka, na ukianzisha mahusiano naye maisha yako yatafanyaje? Yatafeli. Hilo linajulikana. Ukitaja jina lako na ukitaja jina la mwenza wako, basi tutakupa ramani yote. Huo ni mlango wa saba ndio unajuza hayo. Kwa hivyo lengo la madhumuni ni mwanadamu ashike wapi.
Ndio.
Kuna kitu akikishika binadamu, basi majambo yake yatakuwa mazuri na yatafanikiwa kabisa.
Ndio.
Sawa?